Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, kalumna na kanyanya zikatonda murungi. Obude bona. Heri ya Christmas. Ninapenda niwatakie heri ya Krismasi watazamaji wangu walioko maeneo mbalimbali nchini Tanzania, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, lakini watazamaji wangu wazuri sana walioko nchini Kenya, watazamaji wangu wazuri sana walioko USA, walioko Uingereza, walioko China, walioko Afrika Magharibi, wote nawatakia heri ya Christmas. Sasa wazo letu la leo ni gharama. Neno moja tu, gharama. Neno moja tu, gharama. Naomba turudie gharama. Naomba turudie gharama. Gharama inaonyesha hata thamani ya kitu. Ukiwa eneo letu la Minziro ambapo watu tunakuwa na gurio Kikomera, chapati ni shilingi ngapi? Chapati ni shilingi ngapi? 200. Lakini ukienda uwanja wa ndege chapati ni 5,000. Chapati ile ile, viungo vile vile, uwanja wa ndege ni shilingi 5,000. Thamani inaongezeka na bei inaongezeka kutokana na mahali ilipo inapotengenezewa. Ni uwanja wa ndege. Kitumbua hapa ni shilingi ngapi? 100 kitumbua. Kitumbua ni shilingi 100. Lakini uwanja wa ndege kitumbua ni shilingi ngapi? 5,000. 5,000. Kwa hiyo thamani inabadilika. Unaweza ukawa mahali fulani watu hawakupi thamani yako. Yaani thamani yako ni kama kitumbua 100. Ukienda wengine wanapojua thamani yako we ni 5,000. Lakini anataka kuongelea sisi ni wa thamani kubwa. Yesu amezaliwa kwa ajili yetu. Naomba tupige makofi. Tumenunuliwa kwa gharama kubwa, gharama ya damu. Kila kitu kina gharama. Leo hii tunasherekea sikukuu ya Shahidi Stefano, aligharimika. Jana ilikuwa ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo mkombozi, leo ni kuzaliwa kwa Stefano mbinguni. Kwa hiyo tunayemfuata huyu kuna gharama. Ndio maana kanisa Katoliki linatuonyesha kwa kifo cha shahidi wetu gharama ya kumfuata Kristo. Gharama inaweza ikawa fedha, lakini gharama inaweza ikawa ni fadhila. Leo taiona gharama ya kumfuata Kristo. Kila kitu kina gharama. Wae wanasema byabusha akafa, byabusha akafa, vya bure aliaga dunia. Mwambie jirani yako vya bure aliaga dunia. Kila kitu kina gharama. Hata wanandoa kuishi katika ndoa kuna gharama. Kuna baba aliyeulizwa na mtoto wake, hivi baba, mahari ulilipa shilingi ngapi? Baba akasema siwezi nikakwambia, bado nalipa hata leo. Mama yake akienda nyumbani nanunua nyama, akienda nyumbani nanunua sukari, akienda nyumbani nanunua vitenge vya mama mkwe, bado nalipa gharama. Maisha ni gharama, na vitu vya thamani vina gharama. Dini ina gharama, Ukristo una gharama, kuwa baba wa nyumbani kuna gharama, kuwa mke wa nyumbani kuna gharama, kuwa mwanafunzi kuna gharama. Vya busha akafa, vya bure aliaga dunia. Nchi ya Uingereza ilipokuwa kwenye vita kuu ya pili ya dunia, Waziri Mkuu Churchill Winston aliwaambia askari, akasema, siwaahidi malipo mazuri, na waahidi jasho, na waahidi damu, na waahidi machozi. Anayependa nchi yake ainuke aipiganie, aliye mzalendo ainuke aipiganie. Uzalendo gharama yake ni machozi. Wakati mwingine uzalendo gharama yake ni damu. Wakati mwingine uzalendo gharama yake ni jasho. Kila kitu kina gharama, na Ukristo una gharama yake. Gharama ya kwanza, msamaha. Naomba tuseme msamaha. Msamaha.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tumesoma somo la kwanza. Stefano wakati anapigwa mawe alisema, Bwana usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii. Matendo sura ya 7 mstari wa 60. Aliwasamehe. Jana ilikuwa ni kuzaliwa kwa mwenyekiti wa msamaha. Leo ni kuzaliwa mbinguni kwa mwanachama wa msamaha. Msamaha ni manukato ambayo huwa hupatia kisigino kilicholikanyaga. Yaani huwa likikanyagwa na kisigino huwa linatoa manukato. Umenikanyaga lakini nakupatia manukato. Msamaha ni manukato. Mpatie anayekuchukia manukato ya msamaha. Mpatie anayekuudhi manukato ya msamaha. Mpatie mwenye umbea manukato ya msamaha. Mpatie cha kubimbi manukato ya msamaha. Msamaha ni manukato. Kwa hiyo ni gharama ya kumfuata Kristo. Ndio maana msalabani Yesu alisema, Baba uwasamee, akawapa manukato. Waliompigilia misumari, pokea manukato. Waliomtemea mate, pokea manukato. Msamaha tunayemfuata ni huyo, gharama ya kumfuata ni msamaha. Stefano aliwasamehe maadui zake kwa upendo mkuu wa Kristo, akiwatilia wokovu hata walipomuumiza kimwili, akiwatakia wokovu. Alisema Mtakatifu Gregori. Ngoja nikwambie, Biblia inatuambia ukikasirika usiwe na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Kuna wengine wana chuki sio kutwa nzima, miaka 10, miaka 20. Si hapo tu, wanairithisha chuki kwa vizazi. Wanaambia watoto kwa fulani msikanyage. Hawajui hata tatizo lilikuwa ni nini. Biblia inasema usikasirike. Yaani jua lisizame bado ukiwa na hasira. Sasa miaka inaenda, mtu ana hasira, miaka 10 ana chuki, miaka 20 ana chuki. Huo sio Ukristo. Gharama ya Ukristo ni kusamehe. Stefano alisamehe, ndiyo maana yuko mbinguni. Tumpigie makofi. Gharama ya pili ya Ukristo ni mtazamo chanya. Mtazamo chanya. Huyu aliyaombea maadui wake. Kuna namna alivyofikiria. Unajua kuna wakati mwingine maadui wako si adui, wakati mwingine wanakusaidia kupiga hatua. Wanavyokusema vibaya unasema nitafanya vizuri zaidi, watu hawatawaamini. Unajua Mtakatifu Ambrose alisema mawe ya maadui zake yakawa ngazi za kupanda kwake mbinguni. Mawe aliyompiga nayo yakawa ni ngazi za kupanda kwenda mbinguni. Mtakatifu Beda anasema mawe yaliyotupwa kwa Stefano yalikuwa mbegu ambazo zilimiminwa ndani ya moyo wa Sauli, na kutoka humo Paulo alichipuka. Unajua alipowaombea waliomtesa alikuwepo Saulo. Hiyo ikawa ni mbegu, msamaha ukawa ni mbegu, maombi yakawa ni mbegu, Saulo akawa Paulo, ni Mtakatifu Paulo. Makofi kwa Mungu. Huko Ulaya kuna mama mmoja alikuwa mpendi jirani yake. Akiwa na takataka anatupa upande wa pili, yani kwenye ukuta, kwenye sehemu ya mama mwingine. Anamchukia, ampendi. Yani maendeleo yake kwake, yani hasira zinapanda. Yule mama alikuwa anachukua hiyo takataka anaweka kwenye maua, inakuwa mbolea, inakuwa ni mbolea. Siku moja amesikia jirani yake huyo anasherekea siku yake ya kuzaliwa, akamwendea na maua mazuri, akasema hongera kwa siku yako ya kuzaliwa, nimekuletea maua. Akasema hongera, umeyapata wapi maua? Mimi ya kwangu nayapanda yastawi vizuri. Akasema ile takataka unayonitupia ndio naweka kwenye maua. Badilisha matusi yawe maua, badilisha chokochoko yawe maua. Ambaye hakupendi wewe mpe maua, anayekupa takataka mpe maua yake, mpe maua, mpe maua. Usilipize kisasi, kisasi mwachie Mungu.
Huo ndo gharama ya Ukristo. Wape maua, wape maua. Kuna rafiki yangu aliniambia akasema, Father Kamugisha, ofisini nina maadui maadui kidogo, lakini nawatendea mema. Pakiwepo mchango wowote kwenye mkeka WhatsApp, napoona watu wanachanga 10,000, kwa yule anayenisema vibaya namchangia 50, nampa maua. Yeye ananipatia matusi, mimi nampa maua. Ananinyoshea kidole, mimi nampa maua. Ananisema vibaya, mimi nampa maua. Kwa sababu ana nafsi, ipo siku atabadilika. Sana nafsi, sana fikiria, sana tafakari, ipo siku atabadilika. Hiyo ndo namna ya kwenda, mtazamo chanya. Gharama ya tatu ni kupiga magoti. Huyu Stefano wakati anapigwa mawe alipiga magoti kuwaombea maadui. Mtakatifu Augustino anasema kama Stefano hangeomba kanisa lisingekuwa na Paulo. Tumempata Paulo kwa maombezi ya Stefano, maana ni mchakato. Saulo alibadilika polepole na nguvu na neema ya Mungu na Yesu Kristo akamtokea, lakini mwanzo ni sala na maombezi ya Mtakatifu Stefano. Maombezi ni upendo uliopiga magoti. Kama unapenda watoto, piga magoti waombee. Kama unampenda mume wako, piga magoti umuombee. Kama unampenda paroko, piga magoti umuombee. Kama unampenda paroko msaidizi, piga magoti umuombee. Na sisi kwenye ibada ya misa kila siku tunamwombea askofu wetu, tunamwombea papa. Maombezi ni upendo uliopiga magoti. Askofu Fulton Sheen alisema ni vigumu kupoteza mwelekeo wako unapokuwa umepiga magoti. Watu wanaweza kusema fulani amepoteza mwelekeo. Ukisikia hayo, piga magoti. Kama umepiga magoti huwezi ukapoteza mwelekeo. Na huyu Stefano maana yake ni taji, akavikwa taji mbinguni. Niliwahi kuwauliza watoto, nani atavikwa taji kubwa mbinguni? Mtoto akamsha mkainua mikono akasema, Father, mimi najibu, najibu, najibu. Sema nani? Mwenye kichwa kikubwa. Akasema hapana, mwenye moyo mkubwa. Moyo wa Stefano ulikuwa ni mkubwa, anawaingiza hata maadui wake. Tuwe na moyo huo, tupige magoti waombee. Nyingine, gharama nyingine ni upendo. Jibu la upendo ni upendo. Mwambie jirani yako, jibu la upendo ni upendo. Mtakatifu Grigori alisema Stefano aliwasamehe maadui zake kwa upendo mkuu wa Kristo, akiwatakiwa wokovu hata walipokuwa wakimuua. Hata Yesu alisema, Baba wasamehe kwa vile wajua wanalolitenda. Unaona, Baba wasamehe. Akusema nimewasamehe ili tujifunze kusema na sisi Baba wasamehe. Naomba niseme, sema neno nyewe unasema Baba wasamehe. Haya, tuseme Baba wasamehe wasiokupenda, chakubimbi, wanaokuchukia, wenye maneno maneno, wenye figisu figisu, wasiokutakia mema, wasiokutakia mazuri, waliokutukana, waliokusingizia. Iwe sala yetu. Ndio maana Yesu alitufundisha tusali hivyo. Lakini upendo ni gharama. Wewe penda zaidi, yaani zidisha upendo, zidisha dozi ya upendo. Si mume wangu anipendi, jamani, zidisha dozi. Si watoto wananihangaisha, zidisha dozi. Yaani zidisha dozi ndo dawa. Yaani asipokupenda ukachukia ukanuna, bata alimwatu sire karungi yuko amevimba tu cheupe. Zidisha dozi. Gharama nyingine ni imani. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alisema hivi, Mtakatifu Stefano shahidi wa kwanza alitufundisha kwamba imani kwa Kristu, kuomba kwa imani kwa Kristu hata mbele ya kifo ni zawadi kubwa. Imani ni zawadi kubwa. Mimi ngoja niwaambie, ukitaka mafanikio katika maisha, wewe amini, surrender, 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 surrender.
Rafiki yangu mfanyabiashara wa Kenya aliniambia wakati wa corona biashara yake ilidorora, kipato kikawa chini. Siku moja akaja mtu anamuomba nauli, anaenda Marekani kutibiwa. Wakakaa na yeye akuwa na pesa nyingi. Alishukuru kwamba anaomba nauli, alifikiri ataomba hata hela za matibabu. Sema kama nauli hiyo nitamsaidia. Lakini yule mtu akaanza kuelezea, akasema kuna kitu kimeniimarisha. Alikuwa amebeba kitabu. Sema kitabu hiki kimeniimarisha. Alivyomweleza huyu akampatia nauli, baadaye akasema naomba hicho kitabu. Alipokiomba akasoma maneno yaliyomsaidia kwamba katika shida, katika matatizo, we surrender. Jikabidhi kwa Mungu, yeye atatenda. Jikabidhi kwa Mungu, yeye atatenda. Una shida, jikabidhi kwa Mungu, yeye atatenda. Mabinti wako hawajaolewa, hakuna haja ya kuhangaika, wakabidhi kwa Mungu, yeye atatenda. Ayayayayayayaya. Sijui vijana wako hawana kazi, wakabidhi kwa Mungu, watafute ajira, lakini wakabidhi kwa Mungu, Mungu atatenda. Surrender. Mwambie jirani yako surrender. Surrender. Gharama nyingine ni ujasiri. Huyu anamuua, anawaombea. Jiwe linapiga mgongoni, yuko jasiri anaomba. Wanapiga upande huu, anainua macho. Ujasiri. Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu alisema, anatufundisha kwamba kufuata Kristo kunamaanisha kuwa na ujasiri wa kumfuata hadi msalabani. Ujasiri, courage. Naomba tuseme courage. Courage. Tuwe na ujasiri. Unajua, lakini ujasiri unahitaji busara na hekima. Waye wanasema omwakitini mbasheka omwema nzimbalira. Kwa mwenye woga wanamcheka, lakini kwenye mwenye ujasiri uliopitiliza ni kilio, maana ameaga dunia. Ujasiri unahitaji busara. Ujasiri unahitaji busara. Ujasiri unahitaji hekima. Baada ya kusema hayo yote, panahitajika gharama. Kumfata Kristo kuna gharama yake. Ndio maana tumekuja hapa kanisani, kuna gharama. Ili kwaya imbe vizuri, kuna gharama zake. Lazima wahudhurie mazoezi, ni gharama, ni muda, maana muda ni mali. Ukiona kwaya hii inaimba vizuri, kuna gharama wameweka. Ayayayayayaya. Hata vaa yao unaiona ni gharama, ni gharama. Kwa hiyo vitu katika maisha vina gharama. Ukitaka vizuri, weka gharama. Ukitaka kupendeza, kuna gharama. Alengi atataka. Alengi atataka. Unajua zamani, usione siku hizi mna saluni. Zamani hapakuwepo na saluni kama za siku hizi. Lakini watu walitengeneza nywele kama unavyotengeneza. Kwa namna gani? Kwa kutafuta kipande cha chungu kilichoharibika. Sasa hiyo kipande cha chungu wanaweka kwenye moto, sivyo? Alafu wanamuweka, inachoma. Ndio maana ikaja methali, alengi atataka. Ukitaka kupendeza useme Si unataka urembo, si unataka uzuri, kuna gharama yake. Siku hizi mna mashini hamna shida sana, lakini walitumia vipande vya chuma. Kuna gharama, kuna gharama. Mchoraji Picasso alikuwa mchoraji mashuhuri. Angekutazama hivi tu ndani ya dakika chache anatoa mchoro unaokufanana. Siku moja mama mmoja akamkuta kwenye bustani, akasema, Picasso, uko hapa? Naomba chora sura yangu, chora uso wangu. Ndani ya dakika 5 akawa amechora na kumaliza. Akasema, nikupe shilingi ngapi? Akasema, nipe francs 5,000. Maana yake ni milioni 14. Akasema, yani dakika 5 unadai milioni 14? Akasema, hizi sio dakika 5. Haya ni maisha yangu yote. Nilikuwa najifunza kuchora mpaka nikawa mchoraji mashuhuri, mpaka uchore dakika 5 imenigharimu maisha yangu yote.
Mtu anaweza akasema, Father, kuhubiri ni kitu rahisi. Si umehubiri dakika 20, si dakika 25? Lakini nimehubiri maisha yangu yote, maandalizi ni maisha yangu yote. Nilijifunza Kiswahili, nikajifunza Kiingereza, nikajifunza namna ya kuhubiri, karo ikalipwa. Kwa hiyo nyuma hakuna dakika 20, nyuma kuna miaka na miaka na miaka na miaka. Ndio maana watu wengine hata wakialikwa kutoa semina, wengine wanadai kitu cha juu kikubwa sana. Kwa sababu gani? Kuna maandalizi ya miaka na miaka na miaka. Katika maisha kuna gharama. Mwambie jirani yako kuna gharama. Mwambie tena kuna gharama. Mwambie Ukristo una gharama. Kumfuata Yesu aliyezaliwa kuna gharama. Kuna chura alipigwa teke chura, akadondoka mita 1 mbele, akasema kwa kweli nimepiga hatua lakini inaumiza. Amepiga hatua lakini inafanya nini? Inaumiza. Ili kupiga hatua katika maisha kuna gharama, kuna maumivu, kuna vitu unalipa, pengine ni pesa, pengine ni fadhila, lakini kuna gharama. Maisha yana gharama. Naomba ulichukue hilo ulibebe. Ukristo una gharama. Piga garagaza, Ukristo una gharama. Gharama nyingine ya mwisho namalizia ni uvumilivu. Ndio maana tumesikia katika Injili iliyoandikwa na Mathayo sura ya 10 mstari wa 22, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Huyu mtakatifu Stefano alivumilia, lakini ni mtakatifu mbinguni. Mvumilivu hula, akivumilia sana anakula mbovu. Ndoa inahitaji uvumilivu. Wae wanasema bushwerwa aikaireyo. Anaolewa yule anayekaa. Anaolewa sio anayekaa. Sio yule baada ya muda anaenda, baada ya muda anaenda, baada ya muda anaenda, baada ya muda anaenda. Mwambie jirani yako bushwerwa aikaire. Uvumilivu. Uvumilivu kama wa stampu. Stampu haitoki kwenye bahasha mpaka bahasha imfikie mlengwa. Uvumilivu. Uvumilivu. Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba jambo zuri lina gharama, na wewe una thamani. Mtu asikudharau, mtu asikudhalilishe. Umeumbwa kwa mfano wa sura ya Mwenyezi Mungu, na Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Una thamani kubwa. Ujithamini, ujipende, ujitendee mema. Tumsifu Yesu Kristo.